Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan leo ameshuhudia utiaji saini mikataba ya uimarishaji gridi ya taifa na umeme vijijini, ikiwa ni katika jitihada za kumaliza tatizo la kukatika umeme nchini. Katika hafla hiyo iliyohudhuriwa na viongozi mbalimbali wa serikali, sekta binafsi, viongozi wa dini pamoja na wakandarasi watakaosimamia miradi hiyo, Rais amesisitiza kukamilika kwa wakati miradi hiyo, huku akiamini kuwa suluhisho la kufikisha huduma ya umeme katika vijiji na vitongoji vyake.
Lakini ndugu zangu, kama mlivyosikia, miradi hii ambayo mikataba yake tunasaini au tumeisaini leo itapeleka umeme katika maeneo 336 ya uzalishaji mali nchini. Sasa maeneo 336 ya uzalishaji mali nchini, mategemeo yetu ni kwamba itakwenda kutusaidia kujenga uchumi katika ngazi za chini au macro economy. Tunakwenda kunyanyua, tunapeleka nyenzo ya kunyanyua. Lakini wamesema vitongoji 1522 vinakwenda kupata umeme na vituo vya afya 63 na maeneo 336 yenye vyanzo vya maji. Kwa hiyo ni kazi kubwa kidogo inakwenda kufanyika. Nchi yetu ni kubwa, tutamaliza mradi huu, bado malalamiko yatakuwepo, lakini kama tulivyosema, hii ni fezi ya kwanza, tutakwenda fezi ya pili, tutakwenda mpaka tumalize. Kwa ujumla miradi hii miwili inakwenda pamoja, kwani bila kuimarisha gridi ya taifa, juhudi kubwa zinazoendelea za kusambaza umeme vijijini hazitaweza kuzaa matunda. Lakini kilio kikubwa sasa bungeni ni umeme. Na kawaida ya mwanadamu, ukiona umeme kijiji cha mwenzio unapata wivu. Ukiona wenzio wanachofanya kutumia umeme unapata wivu. Kwa hiyo maendeleo haya ukimwonyesha mmoja, wengine nao wanakuja juu kwa kasi. Kwa hiyo kilio hicho ndugu zangu tumekipokea. Tumekipokea na sisi tumejipanga vizuri kufanyia kazi hiyo swala la usambazaji wa umeme kwa Tanzania yote.
Naye Waziri wa Nishati January Makamba amekiri kuwa kuanzishwa kwa mradi huu ni kutokana na changamoto ya uchakavu wa miundombinu ya umeme, na hii ni baada ya kuipitia ripoti ya mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali CAG ya mwaka 2019.
Kitu cha kwanza tulichofanya, Mheshimiwa Rais, ni kujifungia na wenzetu wa TANESCO kufanya diagnosis, tatizo hasa ni nini, kiasi kwamba wananchi katika maeneo mengi ya nchi yetu wanapata changamoto hii ya umeme kutokuwa wa kutosheleza na kutokuwa wa uhakika. Na bahati nzuri tukakutana na taarifa ambayo alifanya ukaguzi maalum wa uzalishaji wa umeme TANESCO mwaka 2019. Na moja ya findings za CAG zinasema Novemba 2017 mikoa yote nchini ambayo imeunganishwa katika gridi ya taifa ilikosa umeme kutokana na matatizo ya kiufundi. Na vile vile CAG akasema TANESCO haisimamii kikamilifu matengenezo ya mitambo ya kufua umeme na haina mfumo fanisi wa kusimamia matengenezo ya mitambo, huku Wizara ya Nishati ikionekana haina usimamizi fanisi wa mitambo ya kufua umeme.
Mkurugenzi wa TANESCO nchini Maharage Chande anaeleza namna ambavyo mradi huu utakavyotekelezwa kwa kuzingatia awamu tofauti.
Na tunashukuru kwamba tulipoomba hizi pesa tulitengewa na serikali kwa mwaka huu wa kwanza bilioni 500 kuanza awamu ya kwanza ambayo ina thamani ya shilingi trilioni 1.9. Kwa hiyo katika shilingi trilioni 1.9 tutatekeleza miradi 26 ambayo itakwenda kuimarisha gridi katika mikoa mbalimbali ya nchi yetu. Na kwa mwaka huu wa fedha wa 22/23 tumetengewa hizo bilioni 500 ambazo zitaanza utekelezaji wa miradi hiyo.
Hassan Saidi ni mkurugenzi wa wakala wa nishati vijijini REA.
Mheshimiwa Rais, kama nilivyosema, mradi huu utatekelezwa katika mikoa yote na umekuwa na package mbili. Mkataba ambao tutausaini leo ni mkataba wa kufunga mifumo ya jua kwenye mikoa minane kwa maeneo ambayo yanaonekana yako mbali kutoka kwenye gridi ya taifa. Mheshimiwa Rais, kama nilivyosema mwanzo, Wakala wa Nishati Vijijini jukumu lake kubwa Ni kuwezesha upatikanaji wa nishati bora maeneo ya vijijini. Zaidi ya mikataba hii ambayo tunaisaini hivi leo, Mheshimiwa Rais, ndani ya mwaka huu wa fedha tutakuwa na miradi mingine mitatu. Tutakuwa na miradi mingine mitatu mikubwa ambayo itapeleka umeme vijijini.
Mtazamaji, ni katika hafla ya utiaji saini juu ya uimarishaji wa gridi ya taifa na umeme vijijini. Taarifa ya Wizara ya Nishati inatanabaisha kwamba mradi huu utadumu kwa miaka 4, ambapo ndani ya mradi huu utagharimu takriban shilingi trilioni 4. Na kitu kikubwa ambacho kimezungumzwa kupitia mradi huu inaweza ikawa ni moja kati ya historia ambayo taifa la Tanzania inaenda kuandikwa, hasa kwenye changamoto ya kuondokana na kukatika umeme mara kwa mara. Kama unavyoona ni viongozi mbalimbali ambao wameshiriki katika zoezi hili la utiaji saini. Wapo viongozi wa serikali, viongozi wa dini pamoja na viongozi wa sekta binafsi. Kutoka hapa Ikulu Dar es Salaam, Silvano Kaera, Mlimani TV, Elimu Kwanza.